Watoto wengine wako wawe ndio au unaambia toa ushuru na hawana hata chai hawajakunywa. Ruhusu biashara, fungulia watoto wa watu biashara, wacha wasivunje vibanda, wawajengee vibanda kando ya barabara. Watakupenda na nchi itakuwa na fedha. Waruhusu walime, ushuru wa ukulima watolee, taxes nyingi watolee, yani watolee tu. Hao watu wa bodaboda, wa pikipiki watolee ushuru, afadhali punguza zaidi, hutawahi ona shida na watafurahi na pesa itakuwa kwa nchi. Wakati mwingine hao ndio wanapiga kura, ama hiyo kura labda mnapata kwa njia nyingine, lakini kama ndio hao wanapiga kura, hao ndio wanapiga kura, wanatafuta mtu wa kuwasaidia, sio mtu wa kuwasumbua, wa kuwasaidia vile walivyokusaidia. Maneno peke yake haitawaiwaridhisha. That's why wanalia wakisema wanakupenda Mr. President, but wanalia wakitafuta ni nani mwingine anaweza wasaidia, kwa sababu huna nabii Mr. President, huna prophet. Umejiweka kwa watu wanaofikiria mambo ya ng'ambo, wanajifikiria vile wataenda Australia kufungua makampuni. Hao ndio advisors wako. Tafuta advisors kutoka hapa hata Kawangware huku kwa vichaka, utapata chenye nakwambia ni ukweli. Government na county government wangechimbia watu tu visima kuliko, kwa sababu collection ya pesa zinazoingia every month ni nyingi, wangejaribu kuchimba visima. Hata mimi kama sadaka inaingia, najaribu kununua hata chombo kama hii microphone, kama hii yenye niko nayo, kama naweza nunua hii. Kwa hivyo county government wangekuwa werevu wa kuchimba visima vya maji kila mahali. Waende kule Turkana wachimbe visima, waende kule Ukambani wachimbe visima, wachimbe tu visima. Waseme wacha twende hasara ya mwaka mmoja kuchimba visima kwa kila kaunti, na iwe ni order, kila kaunti iwe na visima 50 ama 100. Vikichimbwa vinajengwa, vinatoa maji. Watu wanatumia maji for irrigation, watu wanatumia maji kukunywa. Nchi ingekuwa na mabadiliko makubwa sana. Maji tu, visima, wacha kampuni, visima vingesaidia vijana wengi wangeingia kwa ukulima. Then chakula chenyewe kisapotiwe na government, iwatafutie huko nje mahali pa kupeleka kama vyakula, maana Kenya ingekuwa iko mbele kwa vyakula. Wakulima wa mahindi, serikali inunue mahindi kwa gharama nzuri, iwasapoti hao wakulima, iwatafutie soko nzuri. Kenya ingekuwa mbele sana. Wale watoto wetu wanaosoma wakimaliza sasa, wenye walimaliza this year, wale ambao wanamaliza the coming year watapata, hawa hawajapata kazi. Sasa kama hawajapata, wale wengine watapataje? Ukija upande kama wa driving courses, serikali hata ingetoa hiyo ikue kidogo sana, hata walipe 3,000 wafundishe, because watafanya kazi tena kwa government. Waambie wajifundishe, wasiweke masharti mengi ya kukulia sijui nini, vitu tu vingi mpaka unashangaa kweli tuko nchi gani? Kila mtu anataka mpaka afinye kidole pesa yake itoke, ya kidole tu. Mwingine aende apige picha pesa yake itoke. Yani department ya kupata hata inaitwa driving license, watu wanakulia karibu 12. Kila mtu anakula yake ndani ndani, kufinya kidole, yani kitu yenye hata haina maana. Kupiga picha, ufanya nini? Kila kwa sababu kazi hakuna. Na wenye ambapo sasa inasaidia ni watu wanaokaa maisha mazuri.
Ingekuwa mimi ningesimamisha mashini hata kama inafanya nini. Mashini kama za kuchuna majani chai, ningesimamisha hiyo vitu mara moja. Niambie watu waende wachune majani chai, vijana waende wachune kama inawezekana. Yaani sehemu ambayo ninaona inaweza tumika ya mkono ninasimamisha. Mashini za kuganda unga kama ya kampuni fulani, natoa order watu waende wakande na mikono zao, kwa sababu kuna watu wanasomea hata kuganda unga hakuna mashini inakuja, wakienda kwa hoteli ama kwa kampuni mashini ndio inafanya. Mashini ziko zinashona mpaka gunia mahindi. Nitasema, nitaamurisha mashini, hakuna mashini ya kushona magunia za mahindi. Watoto wetu waende washone wapata angalau unga chakula. Ningesimamisha vitu vingi sana vya mashini zinazofanya, niseme watoto wetu wafanye kwa niaba ya mashini. Marika amekuja hapa akaniambia, "Prophet, niombee biashara yangu." Nikamuuliza, "Unafanya ya wapi?" Akasema anauzia kule kwa highway pale Westlands, lakini ana njugu ya shilingi 500, anashikwa na kanju, wanamlipisha shilingi 5,000. Surely atakupigia kura huyo? Swali tu. Unajua halilii county government, anasema huyu rais mwenye tuko naye ndiye anafanya ananyanyaswa. Hata atasema mwenye yuko, hata atasema Sakaja. Kweli watu hawana huruma. Mtu anauza njugu ya shilingi 500 na bado wale county government waliochukua zile njugu anasema walikula. Watu watawawekea sumu. Kuna mtu atakasi kuhusu wizi, ningetoa amri na order. Jirani akipata jirani mwenzake mtoto ameiba kuku ama ndizi, natoa order huyo jirani atafute kazi yenye huyu kijana atamfanyia mwezi mzima akisimamiwa na chifu. So huyo jirani anamwambia kama ni kulima shamba eka moja alime mpaka amalize, sio kufunga ye jela, ni kutoa oda. Anayepatikana anaiba kuku ama ndizi asifungwe jela, lakini wamfanyishe kazi mpaka siku ingine na bila kula, anakula jioni. Vijana wangekuta hata kuku imekufia kwa njia hawezi beba, anaogopa ile adhabu ambayo anaweza ipata. Hiyo tu ya kumwambia sasa utalima bwana, utalimia huyu, maana unaibaje na hukulima? Alafu anamsimamia analima. Na kama mtu ana shamba kubwa ya kulima, anapewa oda, atakuwa anamwendea maji asubuhi, jioni, anamlishia ng'ombe mwezi mzima, alafu awache, anamwendea maji, anamuoshea, anamfanyia kazi mwezi mzima.